Yesu Kristo ni mfalme, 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 mfalme. Yesu Kristo ni mfalme, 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 mfalme. Yesu Kristo ni mfalme, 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 mfalme. Yesu Kristo ni mfalme, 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 mfalme.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari letu la leo, ikiwa ni Jumapili yetu ya mwisho katika kipindi cha mwaka, Jumapili ya 34 ambayo tunasherehekea sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa ulimwengu. Ni vizuri kujua historia hii ya sikukuu hii ya leo ya Kristo mfalme ilianzia lini na maana yake ni nini. Kati ya mwaka wa 1914 na mwaka wa 1918 kulikuwa na vita vya kwanza vya ulimwengu. Na katika vita hivyo vya ulimwengu mataifa mengi yaliingia katika vita. Wale wa Europa wakapigana, wale wa Afrika kulikuwa na vita, wale wa Marekani kulikuwa na vita. Ulimwengu mzima ulikuwa umetanda vita. Na falme na falme zilikuwa zinashikana zikijaribu jinsi ya kuangamiza falme zile zingine. Na sababu hiyo ikawa watu wengi baada ya vita vile wakaanza kuandika hati za masikizano ili waweze kusikizana na vita viweze kumalizika. Na mwaka wa 1925 Baba Mtakatifu wa wakati huo ambaye ni Baba Mtakatifu Pius wa 11 aliona ni vizuri kuweza kukabidhi kila kitu mbele ya Kristo, aweze kuwa kiongozi na aweze kuwa mfalme wa kila falme ya ulimwengu, ili yeye ambaye ufalme wake hauna mwisho na ufalme wake ni wa milele aweze kuongoza falme zingine zote, kwa sababu wakati huo watu walikuwa wameingia hali ya kidunia, kutoamini Mungu, maisha yakawa mengine tofauti, kutoaminiana, ikawa ni hali nyingi ambazo zilikuwa zimeingia katika ulimwengu na maisha yakawa tofauti sana. Na ndiyo maana wakati huo akaonelea ni vizuri aweze kuweka hiyo sikukuu akiongozwa na Roho Mtakatifu, na ni sikukuu ambayo tunaisherehekea kama sikukuu ya mwisho ama siku ya mwisho, Jumapili ya mwisho katika kipindi hiki ya mwaka wa kanisa. Masomo yetu, somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli, ni sura ya 34 mstari wa 11, 12, Luka 15 hadi 17. Wimbo wa katikati tunaupata katika Zaburi tunayoijua zaidi, Zaburi ya 23. Somo la pili tunalipata katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20 hadi 26 na 28. Na Injili tunaipata katika Mathayo 25 mstari wa 31 hadi 46. Katika masomo haya ya leo, somo hili letu la Injili, mada yetu, tunaongozwa kumtambua mfalme wetu, kumtambua Kristo katika nyanja tofauti tofauti. Mimi nimeenda kumtembelea padri mwenzangu, rafiki yangu, na ambaye anafanya kazi katika parokia moja katika jimbo letu. Na nilipoenda kumtembelea, kukawa kulikuwa na ibada ya misa kwa ajili ya mazishi. Basi akanielekeza, akaniambia mahali ibada ya misa ipo. Ni mahali ambapo ni hatua na ni mbali kidogo na pale mahali ambapo tulikuwa tunastahili kwenda. Na ni mahali tulikuwa tuvuke mto, tuvuke upande ule mwingine ili tuweze kwenda. Basi sisi tulitoka tukaelekea na watoto wengine wawili wa kunionyesha kule. Tukaenda tukateremka, na tulipofika pale mtoni, bahati mbaya mimi nikaingia kwa mto, nikuruka pale nikaingia kwa tope, nikapata tope upande mmoja wa mwili na nguo zangu zikawa zimeloa. Lakini kwa sababu ni mahali nitapanda, nikaona kurudi nyumbani na kwenda nimalize halafu nirudi Ni jambo gani rahisi? Nikasema acha niende. Mimi nikatoka nikatembea mpaka nikafika pale ambapo mazishi yalikuwa. Nilipofika pale kama kawaida, nikafika, nikapita altari, naona mahali imewekwa, nikaenda mpaka pale. Fika pale, yule ambaye ni mwelekezi wa watu, sijui kawa vile hakunijua kama mimi ni padre, na vile nilikuwa nimeanguka tope limeshika upande mmoja, akaniambia ondoka hapo hapo ni kwa father. Na tena aniambia kwa kipaza sauti, ondoka hapo hapo ni kwa father. Mimi nikaondoka, nikaenda nikaketi kando, nikafikiria labda kuna mwingine. Sasa kufika pale nikakaa hapo, alafu baadaye wakampigia padri, wakamwambia father, mazishi tutaanza ngapi? Akasema si tumemtuma father. Hapo ndipo sasa mtoto mmoja wa wale watumishi ambao tulikuwa na wao akasema, si wewe ndiwe umemwambia father atoke pale, ni kwa father? Ikawa ni jambo la kushangaza. Hiyo ingine nitawaambia kulikuwa nini, lakini niliingia katika misa. Somo hili linatukumbusha jinsi ya kutambua Kristo katika hali zetu za kawaida. Ni mara ngapi tunamtambua Kristo katika wahitaji? Ni mara ngapi tunamtambua Kristo katika hao wanyonge? Ni mara ngapi tunamtambua Kristo katika wale ambao tunakutana na wao? Na ndio maana somo letu la Injili, Kristo anaongea juu ya fadhila. Katika mafundisho ya dini tunajua fadhila zetu saba. Fadhila hizi, nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu. Fadhila hizo ndizo tunakumbushwa katika somo hili kwamba ni mara ngapi tunaitikia kufika na kumwona Kristo katika wale wahitaji. Na ndio maana tunakumbushwa kwamba imani yetu ni imani ya matendo, vitendo vyetu, jinsi tunavyofanya, maisha tunayoyaishi, hiyo ndiyo imani, kwamba mimi na wewe ni mara ngapi tunamtambua Kristo. Kwa hivyo somo letu la Injili linatukumbusha juu ya kumtambua Kristo katika wale wanyonge, wanaodhulumika na wanaoumia. Tunapomtambua Kristo pale, tunatambua ufalme wake. Kumbe ufalme wa Kristo uko pamoja nasi kila siku na kila wakati, kila mahali tunapotembea. Na ndio maana katika somo letu la Injili, somo letu la kwanza, Mungu kwa kinywa cha nabii Ezekieli anatukumbusha jinsi atakavyofanya. Kumbe Mungu anakaa kati ya kondoo wake, na anapokaa kati ya kondoo wake anawaongoza, anawaelekeza, anawatibu wale wanaumwa, anawaleta nyumbani wale ambao wametawanyika, anawakusanya. Kumbe Mungu ako kati yetu, anatukusanya, na anatukusanya kwa njia yake mwenyewe, kwa vile anavyoishi kati yetu na katika maisha yetu kila siku. Tukitambua uwepo wa Mungu katika maisha yetu na katika vikao vyetu, tutatambua jinsi Mungu anavyotaka tuweze kuishi maisha ambayo yanalingana na mapenzi yake. Na katika somo letu la Zaburi, wimbo wa katikati, tumesema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwamba nikishatambua Bwana ni nani, nikishatambua Mungu ni nani, nitakuwa yule ambaye hatapungukiwa. Nitakuwa kondoo mzuri ambaye hatapungukiwa na kitu, kwa sababu ataniongoza kila mahali ambapo panastahili. Atanipeleka mahali kuna majani mabichi, atanipeleka mahali ambapo kuna maji, atanipatia nguvu. Hata kama kutakuwa na giza limetanda, atakuja kwangu kila wakati, na kwa sababu anakuja kwangu, ataniongoza na kunipatia maji ya utulivu. Na uongozi huu wa Kristo ambao ni ufalme wake unaofika kwetu kila siku, tunauona sio tu kwa wanaoishi, ni kwamba ufalme wa Kristo umeenda hata kule mautini, na ndio maana Kristo anakuwa ndiye ambaye wa kwanza, mfufuka wa kwanza kutoka wafu. Ameshinda mauti, ameshinda dhambi, ameshinda utumwa, ametupatia uzima tena. Kumaanisha kwamba Kristo ufalme wake ni ufalme wa hapa ulimwenguni, mbinguni na wa kila mahali na kila wakati. Kwa hivyo tukiutambua ufalme wa Kristo kila siku, tutaweza kuishi mapenzi ya Mungu. Ndio maana juma lijalo tumuombe Mungu Apende kutupatia Roho Mtakatifu ili sisi ambao tunatambua ufalme wake katika maisha yetu tuweze kuendeleza kwa wale wote ambao tunakutana na wao. Kwa sababu hiyo tutakuwa tunashukuru Mungu kwa sababu ya afya ya roho na mwili, ya kutupatia imani na kutupatia zawadi zote ambazo tuko nazo ili tuweze kuzitumia kutafuta na kutimiza mapenzi yake katika maisha yetu. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mungu Mwenyezi apende kuwabariki na kubariki siku hii nzima ya leo na siku kuu hii na juma lijalo. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo, kupenda na kutumikia Mungu na jirani.